Abdallah, umevuta sigara? Abdallah akaapa Mungu akasema, wallahi billahi, mimi sijavuta sigara. Baba yake kwa hasira akamwambia Abdallah, kama umevuta sigara, Mwenyezi Mungu avunje mgongo wako. Na naam, kijana alivunjika mgongo. Huyu kijana maisha yake mazuri yalianza baada ya kuvunjika shingo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwafikisha kongamano hili katika mji wa Moyale. Na mimi si mgeni katika mji huu. Hapa pameshakuwa ni nyumbani kwangu mimi. Na kwa msururu wa barnamiji hii, na kama alivyotangulia Sheikh wangu ndugu yetu Sheikh Ibrahim, amezungumzia mada nyeti sana, mada ambaye ni muhimu, naye ni kuwatendea wazazi wawili wema. Sasa mimi nitaishi na nyinyi na kisa cha kijana ambaye ameishi katika asri yetu hii. Huyu kijana anaitwa Abdullah. Huyu kijana alizaliwa katika familia nzuri ya Kiislamu, akapata malezi mazuri ya Kiislamu, lakini yeye hakushikamana na ibada. Na moja katika tabia zake mbovu, alikuwa akivuta sigara akijificha. Na hili ni jambo ambalo baba yake alikuwa akilichukia sana. Siku moja akaja nyumbani ananuka sigara. Baba yake akamuuliza, Abdullah, umevuta sigara? Abdullah akaapa Mungu akasema, wallahi billahi, mimi sijavuta sigara. Baba yake kwa hasira akamwambia Abdullah, kama umevuta sigara, Allahu yukassir dhahrak, Mwenyezi Mungu avunje mgongo wako. Na mnajua dua ya mzazi kwa mtoto ni dua ambaye ni mustajab. Huyu kijana Abdullah siku ya pili akawa anafaa kwenda shuleni. Badala ya kwenda shuleni akatoroka na wenzake akaenda kuogelea. Kijana miaka 17, 18. Alipoingia katika swimming pool kuogelea, akaenda juu kuruka, kupiga mbizi au kudive. Alipodive na lile maji akaanguka na kichwa, akavunjika shingo. Hii ni dua ya baba yake kwamba kama Abdallah unavuta sigara, basi Mwenyezi Mungu avunje mgongo wako. Na yeye kweli alikuwa anavuta sigara, akavunjika shingo. Na hii vile vile ni tambihi kwa wazazi, tusiwe tunawapiza watoto wetu. Mtoto wako anapofanya makosa, muombee dua, hata kama uko ndani ya hasira. Mtoto wako akikosea, akikuudhi, katika hasira zako, badala ya kumlaani mtoto wako, muombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie Allah yahdik, Mwenyezi Mungu akuongoze. Lakini babake Abdullah alimwapiza na kumwambia, Mwenyezi Mungu avunje mgongo wako ikiwa wewe unavuta sigara. Na naam, kijana alivunjika mgongo. Sasa kisa chake kinaanzia hapa. Huyu kijana baada ya kuvunjika mgongo akaingia katika shalal, akawa paralyzed, akabaki kichwa peke yake ndio kinafanya kazi, ama mwili wake wote haufanyi kazi. Ndugu zangu na watoto wangu, nataka msikilize hichi kisa, kina faida nyingi sana. Huyu kijana maisha yake mazuri yalianza baada ya kuvunjika shingo. Akawa hawezi kufanya jambo lolote, hawezi hata kufukuza nzi ikitua juu ya pua yake, hawezi hata kufanya hivi. Sasa akawa baada ya hili tukio akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa anafanya kazi ya da'wa. Mojawapo katika mipango yake ya da'wa, aliletwa kwenye television, ambaye television hii inaangaliwa katika nchi hiyo na watu wote. Akaulizwa swali na vijana wa dawa, Abdallah, baada ya wewe kupata mtihani wa kuwa paralyzed, unatamani nini katika maisha yako? Kijana huyu hawezi hata kufukuza nzi, hawezi kujikuna, yuko katika hali ya kupooza au paralyzed. Kijana anaulizwa na watu, unatamani nini wewe lau Mwenyezi Mungu akikurudishia wewe afya yako? Huyu kijana akasema, natamani mambo matatu, na matatu haya ndiyo kiini na uti wa mgongo wa mazungumzo yangu. Mambo matatu haya nataka sote tuyazingatie. Akasema natamani mambo matatu, na katika matatu haya jambo la kwanza natamani lau Mwenyezi Mungu akinirudishia afya yangu niweze kuswali na kusujudu, kwa sababu nilipokuwa na afya yangu mimi nilikuwa nikiichezea sala. Sasa hivi natamani kusujudu lakini siwezi. Wewe mara ngapi swala inakupita? Mara ngapi unaamshwa na baba yako au na mama yako kuswali, unamdanganya mama yako umeswali, unarudi kulala. Huyu anajuta, anasema anatamani lau Mwenyezi Mungu angemrudishia afya yake, basi aweze kusujudu, asikie ile ladha ya sijida. Na wanangu au mlioko hapa wengi ni umri wa watoto wangu, ni kwamba mpate kujua ibada ya kwanza au jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza waja siku ya Kiyama ni sala. Awwalu ma yuhasib bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza utakaloulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama ni sala. Wa aqrabu ma yakunu al-abd ila Allah wa huwa sajid. Na hakuna sehemu ambayo mtu anakuwa karibu na Mola wake zaidi ya kusujudu. Huyu Abdullah anatamani lau Mwenyezi Mungu angerudisha afya yake aweze kusujudu. Wewe ni mara ngapi una fursa ya kusujudu husujudu? Bal ashad, ya kutisha zaidi imekuja katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atani atiyan fil manam, aliijiwa na malaika wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto usingizini, wakamchukua wakampeleka sehemu, wakamuonesha mambo mengi, na katika jambo moja walilomuonesha aliona watu wawili, mmoja amelala chale, kulala chale ni kulala flat hivi, na mwingine amechukua sakhra, jiwe, anapasua kichwa cha yule aliyelala chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, man haula, hawa ni kina nani? Huyu anayepasuliwa kichwa ni nani huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ana sifa mbili. Mmoja katika hawa alikuwa amehifadhi Qur'ani akaisahau, adhabu yake kaburini ni kupasuliwa kichwa na mawe ila qiyam saa. Na wa pili, kana yanamu ala salati almaktuba, huyu wa pili anapasuliwa kichwa ni kwa sababu alikuwa akiswali lakini anachelewesha sala. Anaswali alfajiri, jua imeshachomoka, anaswali alasiri wakati wa magharibi. Sasa Abdullah anajuta, anasema lau Mwenyezi Mungu angenirudishia afya yangu ningetamani ni sujudu ni swali lillah wa fillah. Wangapi katika sisi tuna nguvu leo? Unapita nje ya msikiti, adhana inaadhiniwa, hayya ala salah, hayya ala alfalah, na wewe unaendelea kufanya mambo yako. Huyu anatamani lau Mwenyezi Mungu angemrudishia afya yake aweze kusujudu. Ndugu zangu katika iman, jambo la mwisho Mtume sallam anaondoka duniani anasemaje? As-salah as-salah wama malakat aymanukum. Sala ndugu zangu ndiyo farq au ndiyo tofauti ya Muislamu na sio kwa Muislamu. Al-ahd alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha fakad kafara, yeyote yule atakayeacha kusali hata kama anaitwa Maryam, Isa au Abdullah na hasali, fahuwa kafir. Sala ndugu zangu na watoto wangu ni jambo la kwanza. Kama huna swala ndugu zangu, basi hauna faida katika ulimwengu huu. Ibada zote yaskut, inaanguka kwa dharura. Shahada, kila mmoja ametoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ama saum, kwa yule mwenye uwezo, ukiwa ni mgonjwa unaruhusiwa kula, ukiwa katika siku zako mwanamke unaruhusiwa kula, ukiwa safarini unaruhusiwa kula, ukiwa mzee unatoa fidia.
Zaka vile vile kwa mwenye uwezo, mtu mwenye uwezo atatoa zaka. Haji vile vile kwa mwenye uwezo, ila sala. Sala kwa yeyote yule iko hai, hata kama yuko kitandani, maadamu fahamu yake ipo, hata mikono yake haitaharak, lakini sala haianguki, lazima aswali. Abdallah anasema ya raiti, wakati wangu nilipokuwa naambiwa kuswali nacheza na sala, sasa hivi natamani lau Mwenyezi Mungu angeniondoa katika paralyze, katika shalal, niweze kusujudu. Hiyo la kwanza. Jambo la pili, anasema Abdallah anatamani, na maneno anayasema katika idhaa ya television, watu mamilioni wanaangalia, shababu vijana wanaangalia. Anasema jambo la pili, anatamani lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angemrudishia afya yake aweze kuchukua mashaf Qur'ani. Nani ana Qur'ani hapa? Qur'ani hii, Qur'ani kurasa yake moja, hii karatasi haina uzito wote, peji moja Qur'ani ni kama hii. Qur'ani kurasa yake ni moja kama hii. Abdallah anasema natamani lao Mwenyezi Mungu angemrudishia afya yake, mkono wake haiwezi kubeba karatasi kama hii. Anaona karatasi ni kama jabali. Unajua jabali? Anaona uzito wake kama jabali. Hii karatasi ya Qur'ani anataka afungue Suratul Baqara asome, au Ala Imran, au Suratul Nisa, au Suratul Fatiha, ashike karatasi, sio Qur'ani nzima, afunguliwe ashike karatasi moja, ageuze peji moja, hawezi. Anatamani lao Mwenyezi Mungu angemrudishia afya yake aweze kushika mashaf na kusoma Qur'ani. Kam minna, wangapi katika sisi nakra al-Qur'an? Inaweza ikapita miezi mingapi wewe hujafungua Qur'ani kusoma? Qur'ani na sharaf. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatu, watu wa Qur'ani ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an muhaimin, Qur'an ina harik qulub, Qur'an ahsan wa afdalu dhikr. Leo Qur'ani inaweza ikapita mpaka Ramadhani ndio unasoma Qur'ani. Yeye anatamani kufungua peji moja Qur'ani asome. Mimi na wewe tuna uwezo wa kusoma Qur'ani kila siku, lakini tumeiweka juu ya shelf Qur'ani, tunangoja Ramadhani ndio tusome. Huyu anajuta sasa hivi, anasema lao Mwenyezi Mungu angerudishia afya yangu nichukue Qur'ani nisome, nifungue Qur'ani. Hizi ni neema ambazo sisi mara nyingi tunazipuuzia. Neema hii ndugu yangu, unaona wewe sasa hivi unaweza ukapangusa pua yako, ukakuna kichwa chako, ukashika simu yako. Kuna watu hawawezi kufanya hivyo. Mikono ipo, miguu ipo, lakini hatembei wala hashiki. Hii mikono haifanyi kazi ila kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu Abdallah ana mikono yake, ana miguu yake, kila kitu kiko sawa, lakini Mwenyezi Mungu amemtia ndani ya jela, sijin, amefunga miguu yake, amefunga mikono yake, hawezi hata kujikuna. Akiwa anawashwa anamwambia fulani, nikune pua inaniwasha. Hii neema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkihesabu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku nyinyi, basi hakuna mizan wala miqyas ya kupima neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Macho yako yanafunguka vizuri, unaona kila kitu. Kuna watu hawaoni, kuna watu wanatembea kwa makalio, hawana miguu. Kuna watu wanalishwa, wanavishwa nguo kama huyu Abdullah. Anasema natamani angechukua mashaf asome, kwa sababu alipoteza wakati wake alipokuwa na afya yake hasomi Qur'ani. Hii Qur'ani ndugu zangu katika imani, kama husomi Qur'ani utasoma nini? Kitabu ambacho kinaanza kukuondoa shaka, dhalika alkitabu la raiba fi, hichi ni kitabu hakina shaka ndani yake. Kila herufi moja thawabu 10. Alif Lam Mim, herufi tatu thawabu 30. Qur'ani ndugu zangu, yaum alqiyama aliyehifadhi Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anamvalisha taji, na huyo mwenye kuhifadhi anawavalisha wazazi wake taji. Taji ni crown. Ahlullahi wa khasatu, hawa wenye kusoma Qur'ani ni watu wa Allah tena special, na si lazima uhifadhi. Hapa maana yake ahlullahi wa khasatu ni watu ambao walikuwa wakisoma, sio kuhifadhi. Kuhifadhi ni ziada, lakini kila siku una wirdi yako, unasoma Qur'ani kama ni juzu moja, kama ni peji moja, lakini daiman dawama, khairul a'malu adwamuha wa in qall.
Bora ya amali ni yenye kudumu, hata kama ni kidogo. Soma peji moja kila siku, soma sura moja kila siku, lakini idumu. Kila herufi moja thawabu 10. Qur'ani, ndugu zangu katika imani, inawekwa inasoma wakati wa munasaba, wakati wa shida, wakati wa Ramadhani peke yake. Baada ya hapo hatusomi tena. Huyu jamaa anatamani lau Mwenyezi Mungu angempatia afya yake afungue. Wallahi karatasi haina uzito wote, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akikufunga mikono yako haiwezi kubeba hii. Mimi nakumbuka wakati wa corona. Corona mnaikumbuka? Wala wanaikumbuka kumbukumbu moja katika sifa ya corona ni kwamba wewe husikii harufu. Hausikii harufu ya marashi, harufu ya choo, hausikii harufu yote. Ndugu zangu katika imani, nani anajua neema hii? Hatukujua neema ya harufu mpaka tulipoiona corona. Unakaa nyumbani kwako inapikwa chakula husikii harufu. Ndugu zangu, hii harufu ni silaha kubwa. Unaweza ukakaa ndani ya nyumba yako na gesi ya kupika ile ikawa imevuja, ina leak, we huna habari, ukaenda ukawasha kibiriti, hali yako itakuwaje kama hutolipuka? Lakini Allah amekupa hii silaha ya pua, kusikia harufu, ya kujua harufu ya najisi ya choo na kujua harufu ya marashi, harufu ya chakula, na hata vile vile katika chakula kama husikii harufu, unaweza ukala chakula kimeoza na wewe hujui, kwa husikii harufu. Lakini hatukujua neema hii mpaka ilipokuja corona. Unaweka chakula kwenye pua lako husikii harufu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkihesabu neema za Allah juu yenu nyinyi hamwezi kumaliza. Neema ya macho, neema ya pua, na yote haya hayafanyi ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pua yako ya Mwenyezi Mungu anaweza kaifunga isisikie harufu, na iko hapo, kila mmoja ana pua yake, lakini Mungu akachagua pua yako isisikie harufu au isikie. Ukawa una macho huoni, iko macho lakini haoni. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyomfanya huyu. Lakini ndugu zangu katika imani, hii fursa ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia, afya amekupatia, kwa nini usijikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma Qur'ani kila siku? Kila anayesoma Qur'ani kila siku anaingia katika ahli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni special yawm al-qiyama. Tena wenye kusoma Qur'ani wako aina tatu. Kuna yule amehifadhi biha wa neema, huyu mashaallah Mwenyezi Mungu amemjalia amehifadhi bakhti yake. Na kuna yule mwenye kusoma na hajahifadhi, vile vile anaingia katika grupu hiyo. Je, yule ambaye hakusoma Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani, je atakuwaje? Atakosa hifadhi? La wallah. Hata yule ambaye hajui kusoma Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yaqra alquran wa huwa yatatata falahu ajran, atakayesoma Qur'ani na katika kusoma Qur'ani anapata shida, atalipwa ujira mara mbili, ujira wa kusoma Qur'ani na ujira ile shida anaipata katika kusoma Qur'ani. Huyo ni watatu. Wanne ni mtu ambaye hata hiyo tatata hana, hajui hata kusoma kabisa. Je, vipi atakuwaje? Atakosa hifadhi? La. Maulama wanasema yule vile vile ambaye hajui kusoma Qur'ani, basi zile sura alizohifadhi, Suratul Fatiha, Suratul Ikhlas, Kul a'udhu birabbin nas, sura fupi amehifadhi, azisome mara 20 mara 30 anavyoweza yeye, ataingia katika wale ahlullahi wa khasatu. Kwa hakuna mtu ambaye ana sababu ya kukosa kusoma Qur'ani. Abdallah anashindwa kunyanyua karatasi moja, kugeuza anashindwa. Anashindwa kujikuna pua. Na baya zaidi hata kuogeshwa, kwenda kukidhi haja zake hawezi, kama utakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo jambo lake la pili, anatamani lao angelikuwa na afya yake kama alivyopoteza wakati wake alipokuwa na afya, aweze kusoma Qur'ani. Tusomeni Qur'ani, dada zangu na vijana wangu. Qur'ani itakwenda kukutetea yawm al-qiyama, itakufanyia shafaa siku Allah subhanahu wa ta'ala anasema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, alqulub salim. Siku hiyo hakuna dolarat wala shilingi wala dinar wala darahim, ni sayiat wal hasanat. Qur'ani inakuja katika hasanati zangu, ya Rab, huyu mtu alikuwa anaacha usingizi wake kama alivyotusomea yule mtoto wetu, Mungu amhifadhi. Tatajafa junubuhum an almadaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaachanisha mbavu zao na vitanda, wanaamka usiku kuswali.
Yaqrauna alquran, wanasoma Qurani. Na ndivyo wema walivyokuwa wanafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihuisha usiku kusoma Qurani, Abu Bakar wa Uthman wa Ali na matabi'in taba tabi'in, tena wakisoma Qurani ikiwaathiri bimaana alkalima. Umar ibn Abdul Aziz na mmoja katika wema wengi tu, mmoja wao huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akisoma Qurani usiku. Kwa taathiri ya Qurani anasoma aya moja yukarrir, anairudia hatta tatla alfajr. Anasoma aya moja huwa yabki, wakati mwingine faughmi alayhi, anapoteza fahamu kwa kusoma Qurani kwa hofu. Aya gani? Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, pote litaingia peponi na kuna pote litaingia motoni. Hii aya inamuathiri Umar bin Abdul Aziz, usiku kucha anarudia aya moja, fariqun fil janna wa fariqun fil, yabki hatta ughmi alayhi, mpaka anazimia. Leo sisi Qur'ani inatupita hivi, ndugu zangu, hatusomi Qur'ani. Utakwenda kujuta yawm al-qiyama. Hii fursa ambayo ulikuwa nayo utakwenda kuijutia yawm al-qiyama ukiwa na sahifa yako imepita mchana mzima, wewe una chat na simu, unatuma message, unacheka, unatuma zile comedy, vichekesho, unaangalia upuzi katika mitandao, ilhali ulikuwa na fursa. Qur'ani iko mpaka ndani ya simu zetu, lakini hatuzisomi. Mara ngapi unafungua simu yako kwa siku? Sio chini ya mara 40. Na ni mara ngapi unafungua safa peji moja Qur'ani kwa siku? Sufra ala shay. Ndugu zangu katika imani, Abdallah majuto yake annadam, anajuta lau Mwenyezi Mungu angempa afya yake. Lau mimi na wewe tuna afya, mikono yetu iko sawa, macho yetu inaona, tuyatumieni katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho ndugu zangu katika imani, au jambo la tatu katika yale mambo ambayo ni mambo alikuwa anayatamani awe nayo lau Mwenyezi Mungu angemrudishia afya yake, ni kwamba anatamani lau Allah subhanahu wa ta'ala angemrudishia afya yake aweze kusimama na aweze kumfata mama yake, amkumbatie mama yake, amwambie mama yake nakupenda. Kwa nini? Kwa sababu alipopata maradhi haya ya kuparalyze, kila mtu alimtoroka, alibaki na mama yake. Na kama alivyotangulia shekhe wetu, mama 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 mara tatu, kwa sababu mama, hakuna kiumbe katika ardhi hii ambaye hawezi kumwacha mwanadamu mwenzake zaidi ya mama kwa mtoto wake. Mama siku zote anakutakia wewe kheri. Mama yuko tayari apoteze kila kitu, apoteze usingizi wake, apoteze mali yake, lakini mtoto wake aweze kusimama sawa. Sasa anasema Abdullah, nilipopata maradhi haya watu wote walinikimbia, marafiki wakanikimbia, nikabaki na mama yangu. Mama yangu ndiye ananiogesha mimi. Mwanamume barobaro miaka 20 na kitu anaogeshwa na mama yake, hawezi kujiogesha. Akienda kukidhi haja, kila mmoja anajua tupu yake. Akienda kukidhi haja, inabidi wewe akuombe, niende nioshe bana, nipeleke chooni unisafishe. Hawezi. Lakini mtu akimfanyia kazi kila wakati ni mama yake. Anasema kuna wakati anaweza kukaa siku 2 au siku 3 hajapata choo, kwa sababu zile adhalat muscles zake haziwezi kusukuma choo. Inabidi mama yake achukue mkono wake aingize kwenye tupu yake ya nyuma, atoe ule uchafu, amuogeshe, amsafishe huyo Abdullah. Alafu leo mama yako anakuita fulani, unamjibu mama yako na ujeuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takul lahum uff, wala usije ukasema uff. Uff ni adna kalima fi alquran, ni neno dogo kabisa kwenye Qur'ani kusema uff. Ah, fulani ah, ukisema ah, hiyo umeshamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mama anatoa uchafu, anamwogesha, anamlisha chakula mtoto wake mkubwa huyu Abdullah. Anasema na siku za munasaba, yaumul Eid, watu wanafurahi na siku ya Eid wanavaa nguo mpya. Mama ya Abdullah analia machozi. Abdullah anamuuliza mama yake, mamangu unalia nini? Amenalia kwa sababu watu wote wako na furaha, wanakwenda kuswali msikitini, kiwanjani Eid, wanafurahi, wanatembea, wewe umekaa peke yako hapa na kuonea huruma mwanangu. Analia mama yake. Mama huyu ambaye leo tunamdharau sisi, mama anakufa na mtoto wake, anamlilia huzuni ya mtoto wake. Anasema mama yangu alikuwa akilia machozi kwa sababu ya kunionea mimi huruma. Natamani Lao ningeweza kusimama na kumbeba na kumkumbatia mama yangu na kumwambia mama nakupenda. Wangapi katika sisi wanaambia mama zao mama nakupenda? Au kwa kizungu mom I love you. Lini umwambia mama yako nakupenda wewe? Hata kumwambia mama yako nakupenda unaona haya. Unafadhilisha marafiki zako kuliko mama yako. Leo kuna watu marafiki ni bora kuliko mama zao. Mama yake akimwita haji, hatumiki, lakini akitumwa na rafiki yake au kitu na rafiki yake anaitika na kuwajibika. Ndugu zangu katika imani, haya ndio mambo ambayo yalikuwa yanamfanya umri za huyu kijana, wishes zake, lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angempatia afya, basi angerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alikuwa sharudi, angefanya haya ambaye alikuwa hakuyafanya wakati alipokuwa na afya. Anasema kuna wakati mama yake akimwamsha zamani au baba yake kuswali, anakuwa mkali, anambia mama niwache nilale mimi, wakati alipokuwa na afya yake. Anahadithia, anasema kuna wakati baba yangu ananiamsha kuswali na kwenda bafu, najifanya kama nimetawadha, kisha narudi kulala. Anajutia masiku haya. Na nyinyi vijana mnayo tabia baadhi yenu, kwa hiyo mtu anajifanya kwamba amekwenda chooni kutawadha na ilhali hajatawadha, anangoja baba yake aingie kulala au kuswali, kisha anarudi kulala naye. Haya utakwenda kuyajutia siku ya Kiyama, siku ambayo hakumsaidia mtu isipokuwa amali yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni mengi ya kusemwa na vile vile kuna mengi ya kufanya. Tuyafanye yale ambayo ni ya misingi katika maisha yetu. Tufanye haya ni mambo ambayo ni katika barnamiji zetu na jadwal zetu na taratibu yako ya kila siku. Hakikisha kwanza swala zako ni kwa wakati wake, wanaume na wanawake, swala kwa wakati wake. Pili, isipite siku ila umesoma shay min alquran, hata kama ni peji moja ya Qur'ani usiache kusoma. Tatu, kama wazazi wako wako hai, basi wafanyie wema, wapende, waheshimu. Na kama wazazi wako wamekufa mmoja wote wawili, biri yao au wema wao ni wewe kuwaombea kwanza dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lini umesema Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir walidai? Lini umeomba dua wewe? Baba yako amekufa miaka mingi, lini unamkumbuka katika dua? Au mama yako? Na kama wote wamekufa, waombe dua, na baada ya kuomba dua, wale marafiki zao wako hai, unakwenda kuwasalimia, kuwajulia hali. Hiyo vile vile ni kuwafanyia wema wazazi wako na kuunga kizazi cha baba yako na mama yako, wajomba zako, maami zako. Baada ya baba au mama kufa, usiwatenge, usiwakate. Ukiwa unaunga mkono au unaunga kizazi, basi jua kwamba unaofanyia wazazi wako wema na ile hali yako kaburini. Na mtu yote ambaye anataka Mwenyezi Mungu amfungulie katika riziki yake na katika maisha yake, basi awe mwema kwa wazazi wake. Ukitaka maisha yenye baraka, kuwa mwema kwa wazazi wako. Na wewe angalia wale watu wote wema waliofuzu, wallahi wote walikuwa bar kwa wazazi wao, na walikuwa ni ahlul Quran, wakisoma Qurani usiku na mchana, na wakiswali sala tano, na wakiongeza sala za usiku, na wakiswali sala za kablia na baadia. Usiache hiyo, kwa sababu haya yote ndio wema ambao utakayeondoka naye hapa duniani, itakwenda kukusaidia siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ama hichi kisa nimekiona nikileta kwa sababu nimeona wengi hapa ni vijana, na huyu ni kijana mwenzenu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishamchukua. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu Abdullah. Abdullah aliondoka duniani akiwa ni mtu mzuri, ametubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hichi kisa amekiwacha watu waweze kufaidika, kwa sababu visa ndani yake kuna ibra. Visa ni junud min junudi Rahman. Qur'ani yenyewe ni visa. Hivi visa ndani yake si kufurahisha watu au kupoteza wakati au ni khayal, la, ni visa vya kuchukua ibra ndani yake, mafunzo ndani yake na mazingatio. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani na vijana katika imani, tujitahidi sana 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 kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia wazazi wetu, kusoma Qur'ani na kufanya khairi zote ambazo fursa inapopatikana ufanye, kwa sababu hujui Ni katika amali gani itakayekuingiza aljanna? Nikimalizia, mwanamke katika Banu Israil, Mtume swalla sallam anatuhadithia, huyu mwanamke alikuwa baghi, alikuwa ni malaya, kahaba, akiuza mwili wake. Huyu mwanamke yaum min al-ayyam anakwenda kunywa maji kwenye kisima, anapata huyu mbwa yalhath, anazunguka, anatafuta kunywa maji, anasikia kiu. Huyu mwanamke ambaye alikuwa ni katika enzi ya Banu Israil, alikuwa ni kahaba, anajiuza mwili wake, yani malaya, na amekwenda kwenye kisima, anasikia kiu, kisima bi'ri, anataka kunywa maji, akampata mbwa vile vile, kalb yalhath, anatoa ulimi, anataka kunywa maji vile vile. Akaiambia nafsi yake, huyu mwanamke vile vile, huyu mbwa vile vile anasikia kiu kama mimi. Kwa hiyo akachukua kiatu chake, ule mwanamke akachukua kiatu akamnywesha mbwa maji. Fashakara Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe madhambi yake yote. Yeye huyu mwanamke alikuwa anajua kwamba kumnywesha mbwa itasababisha kusamehe madhambi. Ni amali ndogo hii, lakini ilisababisha Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi yake. Je, wewe leo ukimnywesha mwanadamu maji au paka au mbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nini? Ndio Mtume akasema, la tahkiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usiache kufanya wema hata kama ni kukutana na ndugu yako kwa uso wa tabassum, kwa sababu tabassum ni sadaqa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, fursa zote ziko mbele yetu sisi, tusipoteze wakati wa kuongeza hasanati katika maisha yetu. Kuna kuswali usiku, kuna kufunga Jumatatu na Alhamisi, hizi zote ni katika amalu saleh. Tena awe ni mwanamke awe ni mwanamume, Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan min dhakarin au untha, atakayefanya wema mwanamke au mwanamume, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Mwenyezi Mungu anasema nitampatia maisha mazuri hapa duniani, kisha atamlipa ajrahu biahsani ma kanu ya'malun. Kwanza hayatan tayyiba, maisha mazuri duniani, kisha siku ya Kiyama ajiri yake utalipwa ajira ilikuwa bora. Maulama wa tafsiri wanasema ajira iliyo bora ni kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakulipa vipi? Atachukua ibada zako ile uliyofanya vizuri kabisa, mfano saumu yako ya Ramadhani ya miaka 60 au miaka 50, labda katika maisha yako yote ulifunga siku moja vizuri, ndio saumu yako safi ambayo Mwenyezi Mungu alikubali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wale malaika, hiyo saumu yake ndio hiyo kipimo, criteria, kipimo ya saumu zake zote. Allah anazi upgrade, anazinyanyua bi ahsani ma kanu ya'malun. Swala yako katika maisha yako ende ikawa miaka 60 uliswali mara moja vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala Rahim Karim anaambia malaika, hii swala yake moja nzuri, hizo swala zake zote mbaya zinyanyueni, mlipe kwa ujira wa ile swala bora aliyeswali katika maisha yake. Sadaka vile vile bi ahsani ma kanu ya'malun. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi kufanya amali njema, tuondoke duniani katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na sisi. Leo Sheikh wangu analia hapa, anasema kwamba mashallah kina mama wamekuja wengi. Ni aibu kwa kina baba waliokuwa hawaonekani katika madarasa. Wako wapi? Labda baadhi yao wako mitaani wanazungumza siasa, sababu ni wakati wa siasa, au wanaongea habari ya mipira, au wengine wanapanga vipi watakwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni fursa ndugu zangu, haziji ila mara moja, na yeye ndio ikawa hichi kikao kama hichi unakuja ndio ukapata faida ya kubadilisha maisha yako, ukajikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapata baraka ya kikao, na vile vile ukaongeza maarifa katika dini yako. Kwa ndugu zangu katika imani, nafikiri nitakomea hapo na inshallah.